Kabla sijaongea chochote, naomba nikujuze tu kwamba ili msanii aongoze kwenye mirabaha inabidi kazi yake itumike kwa wingi zaidi kwenye vyombo ambavyo vimelipia kucheza kazi ya huyo msanii. Watu wengi sana naona wameshambulia baada ya kuona Diamond, Harmonize, RAYVANNY hawapo kwenye wale wasanii ambao wameongoza kwa mirabaha hapa 255 nchini Tanzania. Lakini kigezo cha kwanza, lazima msanii awe amesajiliwa COSOTA. Sijui kama tumeelewana vizuri. COSOTA ni chama cha kimiliki nchini Tanzania, au kirefu wanaita The Copyright Society of Tanzania, COSOTA, hiyo ni kifupi. Na mrabaha ni nini? Naomba nielezee kwa upande wa wanamuziki. Mrabaha ni pesa ambayo mwanamuziki au msanii anaweza kuipata baada ya kazi yake kutumika kwenye vyombo ambavyo vimelipia kuicheza kazi ya huyo msanii. Naona watu wengi sana wameanza kuhoji kwa nini kazi za watu kama kina Diamond, Harmonize, RAYVANNY zinaongoza sana kupigwa huko clubs na sehemu nyingine kadha wa kadha, lakini kwenye mirabaha hawapo. Inawezekana watu wao wa sehemu hizo za starehe huwa walipii ili kucheza kazi za hawa wasanii. Inawezekana pengine hawajajisajili COSOTA, we don't know. Nadhani COSOTA wana majibu yaliyokamilika na yaliyoshiba zaidi kuhusiana na hili la Diamond, Harmonize, RAYVANNY, Zuchu na wasanii wengine kadha wa kadha kutongoza kwenye mirabaha. Naomba nisikilize hapa nikifafanua mwanzo mwisho kuhusiana na kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo.
Na Mheshimiwa Rais Ado Novemba, karibu tena kwenye stage uweze kufanya zoezi hilo. Au Alikiba, oh, karibu sana, karibu. Samahani nilikuwa sijakuona. Karibu sana.
Alikiba akasikia mwakilishi akataka kurudi.
7,588,000. Asante sana.
Mirabaha imezua gumzo kweli kweli. Right now kila kona unayopita it's all about mirabaha, mirabaha, mirabaha. Ebane, chama cha kimiliki nchini Tanzania au COSOTA, hiyo ni kifupi. Siku ya jana Azino walitoa ni kama tuzo pamoja na fedha ambazo wasanii wamezikusanya kupitia mapato ambayo walikuwa wanayapata kutokana na vyombo mbalimbali kucheza kazi zao. Hiyo ndo tunaita mirabaha. Kwa wale ambao hawajui maana mirabaha, mirabaha ni kipato ambacho unaweza ukakipata kutokana na kazi yako ambayo umeitengeneza we mwenyewe. Inawezekana umeuza nakala, unatafsiri pengine kazi, au umekodisha au kutangaza. Ile pesa ambayo unaipata ndio inaitwa mrabaha. So siku ya jana kuna baadhi ya wasanii ambao walipata fedha kutoka COSOTA. Hiyo ni kutokana na kazi zao kutumika mara nyingi zaidi kwenye vyombo ambavyo wao wenyewe COSOTA nadhani watakuwa wanavifahamu vizuri. Msanii ambaye aliongoza kwa mirabaha hiyo ni kwa upande wa Bongo Flava ilikuwa ni huyu Alikiba. Alikiba ndo msanii wa kwanza kwa upande wa muziki wa Bongo Flava kuongoza. Yeye alipata shilingi za Kitanzania milioni 7.5. Haijawahi kutokea according to COSOTA kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava. Lakini pia kuna wasanii wengine walipata wa dini. Kuna kwaya ile kutoka kule Arusha ndio iliongoza, ilishika nafasi ya kwanza. Wasanii wengine waliopata ni kama Rose Muhando, Ambwene Yesaya, Faustina Charles Mfinanga ambaye ni Nandy, Maua Sama, Martha Mwaipaja, Christina Shusho, pamoja na wengine kama Ibra pia all the way kutoka Konde Music Worldwide. Sasa mashabiki ni kama wamewashambulia kweli kweli COSOTA wakidai kwamba kwa nini Diamond akosekane. Naona mashabiki wengi wa Diamond, hii post nimeipost kupitia ukurasa wangu wa Instagram, mashabiki wengi wa Diamond hapo chini walikuja na kudai hiyo mirabaha sijui ya mchongo, mirabaha ya mchongo na vitu vingine kama hivyo. Lakini nadhani watu wengi hawafahamu nini hasa maana ya mirabaha. Ndio maana mwanzoni kabisa imebidi nianze na hilo neno mrabaha. Mrabaha ni nini? Mrabaha ni kitu gani hasa? Nimekupa maana halisi ya tafsiri ya mirabaha. Mirabaha ni pesa ambayo kwa upande wa wasanii sasa ni pesa ambayo msanii anaweza kuipata baada ya kazi yake kutumika kwenye vyombo mbalimbali ambavyo vimelipia kuitumia hiyo kazi ya huyo msanii. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Kwenye vyombo mbalimbali, pengine vinaweza vikawa ni vyombo vya habari, Pengine vinaweza vikawa ni sehemu kama club na vitu vingine kama hivyo. Sema kidogo hapa nchini Tanzania kukusanya hii mirabaha kwa wasanii imekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo na imani kabisa hapa kutakuwa kuna vyombo vingine vingi nje ya clubs na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimekusanya zaidi ya mirabaha. Ila nadhani hata club huko cause wanatumia kazi za wasanii, right? Inabidi pia wawalipe wasanii. Na ukiangalia ngoma ambazo zinaongoza kupigwa clubs za wasanii kutokea hapa 255, nadhani ni Diamond, Harmonize, right? RAYVANNY, Alikiba sio sana cause anafanya mziki fulani hivi wa kusikilizika. Kwa hiyo ukijaribu kuchekecha tu, ukijaribu kuchekecha utagundua kabisa kwamba kuna vyombo huenda vinaweza vikawa vyombo vya habari ambavyo always vimekuwa vikilipia kutumia hizo kazi za wasanii. Kuna msanii mwingine wa mwisho kabisa, Sarafina. Sarafina ni msanii ambaye hachezwi sana club. Kwa hiyo na imani kabisa kuna vyombo ambavyo vimelipia ili kuitumia kazi yake, na imani huenda nahisi hivyo, huenda vitakuwa ni vyombo vya habari na sehemu nyingine kama hizo ambazo wanalipia kutumia kazi hizo za wasanii. Ila watu wa sehemu za starehe hawa sidhani kama wamechangia kwa asilimia kubwa kwenye hii mirabaha ambayo COSOTA wameitoa siku ya jana, cause kazi nyingi sana za kina Diamond, Harmonize, RAYVANNY zinatumika sana huko kwenye sehemu za starehe au club. Nadhani nawe pia utakuwa shahidi wa hilo. Sasa mashabiki naona wamekuja juu kweli kweli na kudai sijui hiyo mirabaha ya mchongo na vitu vingine kama hivyo. Naomba nikusomee maoni ya wadau wawili watatu. Mfano huyu anaitwa Gebo Zegebo anasema kwamba mtaalam, nataka nijue Chibu vipi, mbona sioni figa zake na hajatajwa kwenye mirabaha. Anaitwa Ima 360 anasema kwamba mirabaha ya mchongo. I am Karmandro anasema kwamba mirabaha ya mchongo. Aisee, anaitwa Edwin 9 anasema kwamba kwani Middlesimba, mbona sijamuona msanii wangu pendwa Diamond Platnumz Simba. Anaitwa Mgunda Official anasema kwamba kwani wametumia vigezo gani? Anaitwa JDG anasema kwamba Mondi hamna cha kumpa jamani, labda wakopeshe maana hivyo. Jamani, so watu wamekuja juu kweli kweli baada ya Diamond kukosekana katika hiyo mirabaha, lakini pia Harmonize sijamuona kwenye hii mirabaha, kwenye hao wasanii ambao wameongoza kwenye hiyo mirabaha iliyotolewa na COSOTA siku ya jana. Ibra alikuwemo ndani, Faustina Charles Mfinanga, Nandy pia alikuwemo ndani na wasanii wengine kadha wa kadha. So nahisi hivyo vyombo vitakuwa ni vyombo pengine vya habari ambao vinaongoza kucheza kutumia kazi hizo za wasanii, na hawatumii bure, wanatoa pesa ili watumie kazi hizo za wasanii. Kwa hiyo nilitaka kidogo tujue nini maana ya mirabaha, alafu tujue kwa nini hiyo orodha iko hivyo. Naomba nikuache hapo ukitazama walivyotangazwa wasanii walioongoza kwa mirabaha kwenye hizo tuzo zilizotolewa na COSOTA siku au siku ya kuamkia siku ya leo tarehe 29 ya mwezi Januari. Tazama hapa alafu narudi.
Anakuja, naomba Ibrahim na Mpunga ajiandae. Asante sana. Akifuatiwa, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunawashukuru sana. Anafuata Ibrahim na Mpunga, Ibra na Mpunga atakabidhiwa na Mheshimiwa Keisha. Sijamuona. Naomba nitoe nafasi hiyo kwa Mheshimiwa Babu Tale aweze kumkabidhi Ibra. Asante sana Mheshimiwa Babu Tale, ni rafiki yangu Mheshimiwa Babu Tale, asante sana.
Naomba picha ipatikane vizuri sana hapa. Yeah.
Asante.
Inakwenda Konde Gang, Mama Doreen.
Asante, nafahamu ndio maana watu wamecheka.
Safi sana.
Tunadumisha upendo, hamna shida.
Safi sana.
Naomba atakaye. Asante sana Mheshimiwa Babu Tale.